Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kwa jina zuri la Yesu. Na ni Apostle Kain Mwakalinga Agrey, ninaongea kutoka hapa jijini Mbeya nchini Tanzania. Na baada ya kuwa tumeyatazama majina mawili ya Mungu ambayo ni jina Adonai na jina El Gibo, huu ni wakati mwingine tena ambapo tunakwenda kuitazama jina lingine la Mungu, jina Elohim, jina Elohim, ambapo maana yake ni muumbaji wa milele au Mungu muumbaji wa milele. Na andiko letu la msingi au andiko letu la kusimamia ni kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mwanzo 1:1, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza, ninalihimidi jina lako. Wewe ni mwema, asante kwa wasaa huu uliotupatia, asante kwa ajili ya mtoto wako na watoto wako ambao wanasikiliza na kusikia. Asante kwa kutufunulia siri za ufalme wa mbinguni, Mungu, tunapokwenda kujifunza kwa habari ya jina lako hili Elohim, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Basi popote pale ulipo, na kama nilivyosema hapo kwanza, tunakwenda kulitazama jina hili la Mungu ambalo ni jina Elohim, ambapo Elohim maana yake ni muumbaji wa milele au Mungu aliye muumbaji. Na unapozungumzia uumbaji wa Mungu, ni uumbaji ambao aliuanza tangu milele mingi iliyopita, milele ya sasa na milele ijayo. Ina maana aliumba zamani, bado anaumba sasa na ataendelea kuumba. Uumbaji wa Mungu haukuishia tu siku ya sita na kustarehe siku ya saba kwamba Mungu aliacha kuumba. Hapana, Mungu bado anaumba, na Mungu aliumba kabla hata ya kuanza ule uumbaji ambao tunauona kwenye kitabu cha Mwanzo, hiyo sura ya kwanza, hasa kuanzia mstari wa 3. Lakini Mungu alishaumba vingi kabla hata ya hiyo Mwanzo 1:3, ambapo Mungu alipoanza kutamka iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo Mungu alishaanza kuumba miaka milele mingi iliyopita kabla hata ya kitabu cha Mwanzo, na anaumba hata sasa na ataendelea kuumba miaka milele ijayo. Kwa hiyo ndiyo maana anaitwa muumbaji wa milele, na maana aliumba miaka milele mingi iliyopita, anaumba sasa na ataendelea kuumba, na hakuna muumbaji isipokuwa Mungu huyu Elohim peke yake. Shetani pamoja na hila zake zote hajawahi kuumba, hajawahi kuumba chochote. Vyote vimeumbwa na Mungu. Hata na yeye pia shetani mwenyewe ameumbwa na Mungu. Ndio maana Mungu anaitwa muumbaji. Yeye ndio muumbaji. Tena sio muumbaji tu, bali ni muumbaji wa milele, Elohim, muumbaji wa milele. Aliumba zamani, anaumba sasa na ataendelea kuumba, na hakuna ambacho yeye kinamshinda. Wapo makerubi, wako malaika ambao walikuwepo kabla hata ya mwanzo Uumbaji ulioanza siku ya kwanza, na malaika walikuwepo tangu zamani. Na waliumbwa na nani? Waliumbwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu alishaanza kuumba kabla hata ya maisha ya mwanzo kuanza, yani siku ya kwanza ya uumbaji, siku ya pili ya uumbaji. Kwa mfano kitu kama maji, ukisoma kitabu cha Mwanzo hakuna historia ya kuumbwa kwa maji, lakini kuna historia tu kwamba Mungu akayatenganisha maji, maana maji yalikuwa yamekusanyika na kuifunika dunia, lakini Mungu akayatenga maji. Sasa ni lini Mungu aliyaumba maji? Hicho ni kitu kimojawapo ambacho Mungu alikiumba miaka milele mingi iliyopita. Na maana tunasema kwamba Mungu ni muumbaji wa milele mingi miaka iliyopita, sasa na milele mingi ijayo. Kwa mfano dunia hii au nchi hii ya sasa na mbingu hizi za sasa, Biblia inaonyesha au inathibitisha kwamba zitaondolewa mara moja kama ukurasa, na baada ya hapo Mungu ataumba mbingu mpya na nchi mpya. Kitabu cha Ufunuo Yohana anasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo kumbe Mungu bado ataendelea kuumba, ataendelea kufanya vitu vipya. Lakini pia Mungu sio tu kwenye vitu hivyo ambavyo aliumba au anaumba, ataendelea kuumba, lakini pia Mungu anaweza kuumba upya hata mwili wa mwanadamu. Kwa mfano, unaweza ukawa una udhaifu kwenye mwili wako, Mungu ana uwezo wa kukuumba upya, ana uwezo wa kukutengeneza upya, sababu yeye ni muumbaji ambaye anaumba hata sasa kwa Roho yake Mtakatifu. Kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 4, maandiko yanasema Roho ya Mungu imeniumba, Roho ya Mungu imeniumba. Kwa hiyo Mungu huwa anatumia roho yake kuwaumba watoto wake, kuumba miili ya watoto wake ambayo imepata kasoro au imepata itirafu. Yeye ana uwezo kwa Roho yake Mtakatifu kukuumba upya. Kwa hiyo hata kama kwenye mwili wako kuna eneo ambalo kuna kasoro yoyote, Mungu anaweza kukuumba upya, kwa sababu yeye bado anaumba hata sasa. Anafanya miujiza ya uumbaji hata sasa. Mungu anaweza kukuumba mikono, kukuumba vidole vyako, kukuumba miguu yako, chochote kile ambacho kina itirafu, Mungu ana uwezo wa kukuumba kwa upya, kwa sababu Mungu ni Mungu muumbaji, anaitwa Elohim, Elohim. Kwa hiyo ukimwamini kama Mungu ni Elohim, yeye ni Mungu ambaye anaweza kukuumba upya mwili wako, eneo lolote ambalo lina itilafu, ana uwezo wa kuliumba kwa namna mpya, anaweza kuumba kwa namna nyingine. Anaitwa Elohim, Elohim, muumbaji wa milele, muumbaji wa milele, yaani milele ya miaka iliyopita, miaka iliyopo na milele ya miaka inayokuja. Na nimesema anaweza kuumba hata mwili wako pia ikiwa una kasoro yoyote. Maandiko yanasema Roho ya Mungu imeniumba, Roho ya Mungu imeniumba. Kumbe Roho ya Mungu ndiye ambayo inaumba mwili wa mwanadamu. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11, Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu au kwa Roho ya Mungu, Mungu aliuhuisha mwili wa Yesu kutoka kaburini. Na wote tunafahamu kwamba mwili wa Yesu kutoka kaburini Ulitoka bila kuwa na michubuko, bila kuwa na makovu, isipokuwa zile alama za mkononi na miguuni na kwenye ubavu kama ushahidi. Basi kwa hiyo Mungu ni Elohim, Mungu ni muumbaji, anaweza kuumba hata mwili wa mwanadamu ikiwa una kasoro ya namna yoyote ile. Elohim, muumbaji wa milele. Elohim, muumbaji wa milele.